Watanzania wachukue tahadhari. Hali ingawa imedhibitiwa, lakini hali inaendelea kuja na kasi ya wagonjwa kuendelea kujitokeza na kulazwa kwenye hospitali zetu. Hilo kwanza lazima watu waelewe. Watu wasidhani kwamba tunasubiri hali mpaka iwe basi mtaani tunaziona maiti ndio tuanze kazi. Kazi inayofanyika ni kuifanya hali isiwe mbaya. Serikali inajitahidi na Mheshimiwa Rais amekuwa akikumbusha, jamani, ndugu zangu, tuchukue kinga, tuchukue tahadhari ili hali hii tunayodhani iko hivi, kwa sababu inashikiliwa kwa juhudi mbalimbali za kinga, isije ikapitiliza. Kwa hiyo niseme kwamba wagonjwa wapo wanaendelea kujitokeza, na hii inamaanisha kwamba maambukizi yapo. Hilo sio uongo. Sasa ni nguvu kubwa sana inafanyika na watumishi wetu wa sekta zote walioko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hicho watu fulani wanachokisubiri kitokee katika level ile kisitokee. Sasa tunapotoa elimu tunamaanisha kwamba kurahisisha sana haya mapambano kwa ushirikiano na wananchi kwa kuchukua tahadhari. Lakini wananchi wamekuwa wengine wanaitikia, wengine hawaitikii. Tunaomba wale ambao hawaitikii basi waitikie ili tuongeze wigo wa kukata mwendo wa maambukizi ili hali izidi kuwa salama zaidi kwa kuhakikisha hatuendelei kupata wagonjwa wanaojitokeza. Njia gani? Umeambiwa kwenye msongamano vaa barakoa. Mtu anasema mimi sivai barakoa. Sasa unaweza ukawa ni wewe uliyepona, lakini katika msongamano huo huo kuna mtu amepata. Lakini wewe ambaye umepona huumwi, umebeba vile vimelea unavisambaza. Waokoe basi wengine. Kuna wazee, kuna watu ambao wanaumwa magonjwa mbalimbali yanashusha nguvu ya kinga ya mwili. Tunawaokoaje? Tukivaa wengi hizi barakoa, tunawaokoa wengine ambao wewe kwa kutokuvaa unawapelekea wale vimelea. Hilo kwanza tukubaliane. Lakini lingine ni kwamba mambo ya kwamba mbona mwanzo nilikuwa sivai, sio lazima wimbi la kwanza, kwa sababu ulipona na la pili na la tatu eti utapona, kwa sababu yanabadilika nguvu haya mavirus. Sisi tunahamasisha sana. Inaweza kuwa mbinu za uhamasishaji zimebadilika, huwezi kutumia staili ile ile. Tunatumia wakuu wa mikoa kama utawaona wanasema sana. Tunatumia wakuu wa wilaya walio karibu na wananchi wanasema sana. Tunatumia waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri. Kwa hiyo tumejikita kule iliko jamii sana ili wafanye wenyewe. Unajua wizara pamoja na kufanya hili ina mambo mengine mengi pia. Sasa tusipogawana hii kazi ikafanywa kwenye ngazi mbalimbali, au ukatarajia tu kila saa umuone waziri, umuone waziri, ndio utamuona, lakini kuna mashine zake ziko kule chini ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo anachokisema mkuu wa wilaya, anachokisema mkuu wa mkoa, ndio wizara hivyo hiyo imesema kwamba vaeni barakoa, kwamba naweni maji, kama huna maji beba sanitizer yako. Hivi ni vitu vya muhimu. Lakini tuna bidhaa zetu za tiba asili, sisi hatujazitupa, zimesaidia wengi hapo awali na mpaka sasa hivi zinasaidia wengi. Watu watumie wale vyakula ambavyo ni vya asili kuongeza kinga na kufanya mazoezi.